Inawezekana upo nje ya mipaka ya Tanzania, inawezekana upo Afrika, inawezekana upo Asia, inawezekana upo Amerika, lakini pia inawezekana upo Europe. Ninacho kibali unlimited cha kukufikia mpaka huko ulipo kwa hatua rahisi ya wewe kubofya neno lililoandikwa subscribe. Asante kwa wewe ambaye umeiweka on notification bell, umejihakikishia nafasi ya kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zitakapotoka. Mimi naitwa Tino, kwa undani wa updates zote za michezo, burudani, sports, siasa, makala na mengine mengi. Hapa panaitwa On Point Media, home of exclusive and trends. Leo kwenye Entertainment Trends tunayo hii. Inawezekana umepita pita kwenye mitandao ya kijamii na ukakutana na picha ya huyu mwamba kutokea pale Equatorial Guinea. Anafahamika kama Baltasar Engonga. Jina lake la utani ni Bello, huku professional yake ikiwa ni mwanauchumi kutoka katika serikali ya Equatorial Guinea, ambaye hivi karibuni amekutwa na kashfa ambayo imempelekea kuweza kusimamishwa kazi, lakini pia kuweza kuzua mijadala tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii. Sasa kama ulikuwa hujui, naomba nikusogezee wasifu wake mfupi kufuatia video ambazo zina trend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, hususan katika mtandao wa X, Instagram na mitandao mingine kumhusu huyu jamaa. Huyu jamaa bana, kufuatia sintofahamu ambayo imekuwa ikiendelea hapa, tunamzungumzia jamaa ambaye ameacha watu vinywa wazi kwa sakata lake la video za faragha, ambapo inadaiwa ameonekana na wanawake zaidi ya 400 na baadhi yao wakiwa ni wake wa maafisa wakubwa serikalini. Hebu tumjue huyu jamaa ni nani na nini kilichofanya afanye hivi. Sasa tukianza kidogo kuhusiana na historia yake, kama nilivyotangulia kukwambia, jamaa anaitwa Baltasar Engonga na jina lake la utani ni Bello. Ni kijana kutokea pale nchini Guinea, ambapo umri wake unakadiriwa kuwa miaka 45 hadi miaka 50. Na ni mtumishi wa serikali ya nchini Guinea. Amekuwa akijitambulisha kama mtu anayejua kuishi maisha ya kisasa, na kwa mujibu wa watu wa karibu naye inaonekana kwamba ana tamaa ya umaarufu na maisha ya kifahari, lakini njia alizozichagua zimeonekana kuwatatiza wengi. Huyu jamaa anasemekana ni mtu anayependa sana kushiriki video za faragha na kuzisambaza kwenye mitandao ya siri au kuzifanyia biashara video hizo. Tafiti zinasema kuwa baadhi ya video hizo zimemuingizia kipato kikubwa mno, lakini kilichowashangaza wengi ni kujihusisha kwake na wake za watu wenye mamlaka ya juu nchini humo. Jamaa alikuwa anafanya hili kwa makusudi kabisa, ama alikuwa anajitafutia tu njia ya kuishi? Ni swali ambalo limewachanganya wengi. Habari ya huyu jamaa ilianza kuvuja kupitia video moja iliyosambaa kwenye mtandao wa X. Sasa kutokea hapo watu walianza kutambua sura za wanawake tofauti tofauti kwenye video hizo, na uvumi ukaanza kuenea haraka sana kwa baadhi ya wanawake. Hao ni baadhi ya wanawake ambao jamaa amekutana nao, na wanawake hao wengi wao ni wake wa viongozi wa ngazi za juu ya serikali ya nchini humo. Sasa tukijaribu kuangalia hapa, ndipo stori hii ikawa na uzito zaidi. Tayari kuna taarifa kwamba baadhi ya viongozi wana mpango wa kumchukulia hatua kali za kisheria, na hii ni baada ya jamaa kuweza kutembea na wake wa viongozi hao. Hebu sasa tuangalie kwenye chumba cha comments ambapo watu tofauti tofauti wamekuwa na hisia tofauti kuhusiana na hili, na tuone pia wengine wanasemaje kuhusiana na story hii. Kuna mtu ameandika, kijana huyu amepitiliza mipaka sasa, tumekuja kuwa maarufu kwa mambo ya aibu kabisa. Huyu mwingine anasema huu ni usaliti mkubwa kwa familia za viongozi wetu, na hii ni kashfa ya kitaifa. Lakini wengine kama kawaida wameamua kufurahisha tu. Mmoja ameandika, naomba kujua anapokuwa akifanya mambo haya anayemsaidia kupiga picha ni nani? Watu wamejaa maswali na mizaha pia. Huu ni wakati wa kutafakari pia. Kesi hii inatufundisha kuwa tamaa ya umaarufu au pesa inaweza kuwa na athari mbaya sana kwenye jamii na hata kwa taifa kwa ujumla, hasa ikiwa tunatumia njia Zinazokiuka maadili na kutuhatarishia usalama wetu na maisha yetu wenyewe, lakini hata kwa watu wanaotuzunguka pia. Lakini pia inatukumbusha kuwa ni muhimu sana kuzingatia uaminifu na faragha katika mahusiano yetu, na kwamba matukio ya mitandaoni yanaweza kuathiri maisha ya wengi. Asante kwa kutuchagua kuwa your number one YouTube channel. Mimi naitwa Tino, nifuate katika mtandao wangu wa Facebook nafahamika kama Peter Tino, lakini huko X na kwingine pote natumika kama Peter Tino. Hii ni On Point Media, home of exclusive and trends. Until next time, ciao.